Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika wiki ya matangazo maalum ya AMKA na BBC kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo,
The soldiers, they pulled up around the Oriental Hotel and they started firing directly at the peaceful protesters. They were firing and they were advancing straight at us.
Waandamanaji kadhaa jijini Lagos nchini Nigeria wanaopinga ukatili wa polisi wauawa kwa kupigwa risasi. Wiki moja tangu kufunguliwa kwa shule nchini Uganda kwa wanafunzi watahiniwa, hali ya tahadhari ikoje kwa baadhi ya shule?
Serikali iliahidi kwamba barakoa za wanafunzi zipo tayari, wakuu wa wilaya waende wazipokee kwa niaba ya walimu wakuu. Havijafika shuleni hadi sasa. Hamjatupa barakoa, itakuwaje mnatuuliza barakoa?
Na leo katika makala maalum kuangazia uchaguzi mkuu wa Tanzania, tutazungumza na mgombea wa chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar ambaye anatanabahisha vipaumbele vyake.
Cha kwanza ni umoja, sababu kama hamna umoja katika nchi, kwa kweli mna kazi kubwa kuleta maendeleo, kwamba kuepuka ubaguzi wa aina yoyote, kutoa fursa kwa kila Mzanzibari sawa sawa.
Na kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Wanajeshi wa Nigeria wamefyatulia risasi waandamanaji wanaopinga serikali mjini Lagos. Mmoja aliyeshuhudia tukio hilo ameiambia BBC kuwa alihesabu miili 20 na kuwaona pia watu wengine 50 waliojeruhiwa baada ya kupigwa risasi katika kitongoji cha Lekki. Serikali ya jimbo la Lagos imesema itafanya uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo. Haya yanajiri baada ya siku ya pili ya maandamano makubwa dhidi ya ukatili unaofanywa na polisi nchini Nigeria. Serikali ya Brazil imetangaza kuwa inapanga kutumia chanjo ya virusi vya korona iliyotengenezwa na China kama sehemu ya mpango wa kitaifa wa chanjo. Gavana wa Sao Paulo Joao Doria amesema serikali imekubali kununua dozi milioni 46 za chanjo hiyo inayojulikana kama CoronaVac. Peter Mfalila na undani wa taarifa hiyo.
Gavana huyo ameongeza kuwa mpango wa chanjo unaweza kuanza Januari mwaka ujao na kuufanya kuwa mmoja ya juhudi za kwanza duniani za kukabiliana na virusi hivyo. Brazil imekuwa moja ya nchi zilizoathirika vibaya na janga hilo. Imekuwa na visa takriban milioni 5.3 vilivyothibitishwa vya korona, ambayo ni idadi kubwa na kuifanya kuwa nchi ya tatu iliyo na maambukizi makubwa zaidi duniani baada ya Marekani na India. Hii ikiwa ni kulingana na utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Johns Hopkins cha Marekani.
Na msamani ni taarifa iliyosomwa na David Nkya na wala sio Peter Mfalila. Tukisonga mbele ni kwamba mchumba wa mwandishi habari wa Saudi Arabia aliyeuawa Jamal Khashoggi amewasilisha kesi dhidi ya mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman akimshutumu kuamuru mauaji hayo. Hatice Cengiz pamoja na kundi la kutetea haki za binadamu lililoundwa na Khashoggi kabla ya kifo chake wanashutumu Mohammed bin Salman na watu wengine zaidi ya 20 kwa uharibifu ambao haujatajwa. Khashoggi aliuawa na kundi la maajenti wa Saudi Arabia wakati alipotembelea ubalozi wa nchi hiyo mjini Istanbul, Uturuki mnamo mwaka 2018. Hata hivyo, mwanamfalme Mohammed bin Salman amekana kuhusika na mauaji hayo. Hatimaye ni kwamba waendesha mashtaka nchini Taiwan wamemshtaki nahodha wa mashua ya uvuvi kwa kuamuru mauaji ya watu wanne wanaoshukiwa kuwa maharamia wa Somalia miaka 4 iliyopita. Wanne hao waliuawa kwa kupigwa risasi katika bahari Hindi Septemba mwaka 2012. Mauaji hayo yalidhihirika baada ya video iliyorekodiwa kwa simu kusambazwa mitandaoni. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza matangazo ya AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo haya unasikia kupitia Radio 1 mjini Dar es Salaam. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kupokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda, na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, watu kadhaa wanaoshiriki maandamano ya kupinga ukatili wa polisi wameripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi au kuumizwa katika jiji la Lagos nchini Nigeria. Mamlaka imesema itafanya uchunguzi juu ya tukio hilo. Wakati huo huo, amri ya kutotoka nje imetangazwa katika jiji la Lagos na mikoa mingine ambayo maandamano yameonekana kushamiri.
Mmoja wa mashuhuda ameiambia BBC ya kwamba ameshuhudia miili ya watu 20 ikiwa imetapakaa chini huku wengine takriban 50 wakiwa wamejeruhiwa vibaya kwa risasi.
At exactly 6, the Oriental Hotel, and they started firing directly at we, the peaceful protesters.
Saa 12 na dakika 45 wanajeshi walijitokeza karibu na hoteli hiyo na walianza kufyatua risasi moja kwa moja kwetu, waandamanaji wenye amani.
They were firing and they were advancing straight at us.
Walikuwa wakifyatua risasi na walikuwa wakitufuata moja kwa moja.
It was chaos.
Ilikuwa machafuko. Mtu aliyekuwa pembeni yangu alipigwa na kufa papo hapo.
Somebody got hit, straight beside me, and he died on the spot.
Ilikuwa inatisha na waliendelea kurusha risasi na kutupiga risasi.
It was pandemonium, and they kept on shooting and shooting at us.
Ilidumu kwa muda wa saa moja na nusu na wanajeshi walikuwa wakichukua miili, lakini hawakuacha ushahidi nyuma.
It lasted for about an hour and a half, and the soldiers were actually picking up the dead bodies.
Baadaye waliweka kizuizi.
Maybe they did not want to leave evidences behind, and they created, get to the protest ground.
Gari la wagonjwa halikuweza kufika kwenye eneo la maandamano.
Shuhuda mjini Lagos akisimulia alichokiona. Lakini tayari shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema limepata ushahidi wa mkanda wa video unaoonyesha dhahiri matumizi makubwa ya nguvu za jeshi katika eneo hilo na kuonya kwamba huenda jumuiya ya kimataifa ikaingilia kati suala hilo. Ni juma moja tangu kufunguliwa shule nchini Uganda kwa wanafunzi watahiniwa kuanza masomo yao ya muhula wa pili baada ya kufungwa kwa muda wa miezi 7 kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kuna maswali mengi bila majibu kwa wanafunzi na waalimu kwamba watakuwa salama bila kupata maambukizi ya virusi vya korona kufunguliwa kwa wanafunzi hao wachache. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Wanafunzi wamerudi shuleni baada ya miezi 7. Hawa ni wanafunzi watahiniwa wanaokwenda kufanya mitihani yao ya mwisho. Sasa wanaanza upya masomo yao. Hata kama wanafunzi wamenyunyuzia dawa pamoja na madarasa yao na kupunguza idadi ya wanafunzi darasani, bado kuna changamoto kama anavyoelezea mwanafunzi huyu.
Yeah, with the masks on, it's quite hard to stay with the mask.
Ni vigumu kuvaa barakoa siku nzima. Pia ni vigumu kwa sababu, kwa mfano, kama ilikuwa kuna somo ambalo hukulielewa vyema, unamwendea mwenzako kumuuliza, ambapo anaweza kukueleza ukaelewa vyema zaidi kuliko muda mchache ungetumiwa na mwalimu kukueleza hadi wewe kuelewa.
With your fellow student more than the what? The teacher.
Shule hii ya upili iliyoko mjini Kampala inachukua wanafunzi ambao wazazi wao ni wa kipato cha chini. Haina vifaa vya kutosha kufundisha pamoja na usafi, kama anavyoelezea mwalimu Skylet Mbe.
Wanasahau, hata wengine wanasema kwamba haya mambo ya kunawa mikono kila wakati yanatuchosha, kwa hivyo wanapuuza. Sasa serikali iliahidi kwamba barakoa za wanafunzi zipo tayari, wakuu wa wilaya waende wazipokee kwa niaba ya walimu wakuu. Havijafika shuleni hadi sasa. Ukijaribu kuwauliza wanasema kwamba serikali iliahidi kwamba sisi tunaorudi shuleni tuna barakoa. Kwa hivyo mwalimu, hamjatupa barakoa, itakuwaje mnatuuliza barakoa?
How many guns do you have?
We have two of them.
Imewachukua muda wa mwezi mmoja kufanya ukaguzi. Timu ya maafisa wa ukaguzi kutoka Wizara ya Elimu wamekagua shule zote nchini. Shule zilizoruhusiwa kufunguliwa ni zile angalau wana asilimia 60 ya vifaa vinavyotakiwa vya afya. Kufuatana na changamoto inayokabili taifa la kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona, serikali inatafakari huu mpango kuendelea moja kwa moja na ufundishaji kubadilishwa. Mkurugenzi wa elimu Wizara ya Afya Dr. Turyagenda.
Basic things under COVID.
Vitu muhimu katika kujikinga au kudhibiti virusi vya COVID-19 ni kuhakikisha kuna usafi, zaidi upande wa usafishaji wa kawaida kama vile kusafisha vyombo vyako vya chakula, kuwapa sabuni kwa kila mwanafunzi ya kutumia na kuacha mwanya kwa kila mwanafunzi darasani.
So there are all those areas of wash, regular washing, ensuring that you have the foods managed, washing cans or containers, and then you have soap, sufficient soap for the learners you are going to have, ensuring that you have social distancing in the classroom.
Kwa muda huu wanafunzi watahiniwa na walimu watatumia vifaa vilivyopo shuleni kujiandaa kwa mitihani yao ya mwisho mwaka ujao wa 2021.
Ni Isaac Mumena. Wakimbizi wa Kisomali wanaofuatilia kwa makini kampeni za uchaguzi wa Marekani wanaelewa kuwa hatma ya maisha yao itategemea mshindi. Rais Donald Trump aliwapiga marufuku wakimbizi kutoka mataifa yaliyotajwa kama ya kiadui kama vile kuingia nchi hiyo miaka 4 iliyopita, na hakuna dalili ya sera hiyo kubadilika chini ya uongozi wake. Ni ukweli unaouma wakimbizi katika kambi ya Dadaab nchini Kenya, baadhi ambao walikuwa walishapewa ruksa kuhamia Marekani kabla ya kufungiwa milango. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi alizungumza na familia moja.
Miaka miwili iliyopita tulikutana na Hassan Nur alionekana kukata tamaa akiwa katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Hassan alikuwa amepokea barua ya kukaribishwa Marekani pamoja na familia yake. Alikuwa hata tayari amepata tiketi za ndege, lakini Donald Trump akawa rais, kisha akawapiga marufuku wakimbizi kutoka Somalia, mojawapo ya mataifa aliotaja kuwa maadui. Hii leo Hassan mwenye umri wa miaka 53 yungali huku na wanawe watano akishangaa ikiwa atawahi ondoka.
Since that time, our life,
Tangu wakati huo maisha yetu yamezidi kuwa magumu kwa sababu ya shida za huku kambini. Pia hatuna matumaini yoyote ya kupata makao mengine. Hakuna kinachoendelea, tumekata tamaa.
so we became hopeless.
Ilichukua miaka 6 kwa ombi la uhamiaji la Hassan kuidhinishwa. Wakati wowote huku Dadaab, foleni ya wanaosubiri kuingia Marekani ni mamia ya watu. Alihisi kubahatika sana kupata kibali hadi ilipobainika kuwa Trump amekuwa rais.
Because we were not expecting challenges against us.
Hatukuwa tunatarajia changamoto dhidi yetu kutoka kwa mwenye madaraka ya juu zaidi ambaye ni rais, ambaye alikuwa akisema hadharani kuwa hatutaki wa Somali.
Don't want Somalis.
Wakimbizi wapatao 250,000 wanaishi Dadaab, wengi wao wakihepa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia ambavyo vimeendelea kwa miaka zaidi ya 30 sasa. Na huku mataifa mengi yakisita kuwachukua wakimbizi zaidi kwa sababu za kisiasa, serikali za Kenya na Somalia zinawashinikiza wakimbizi kurudi nyumbani. Lakini bado hali si hali Somalia, huku tishio la Al-Shabaab likiwa limekithiri. Kuna mashambulio ya mara kwa mara mijini na vijijini, ikiwemo miaka 3 iliyopita ambapo bomu iliyowekwa ndani ya lori ililipuka na kuwaua watu zaidi 500 katika jiji kuu la Mogadishu. Hassan anasema haya yote yanamaanisha hawezi akarudi nyumbani. Lakini Hassan angali na matumaini ya kutoka Dadaab na amekuwa akifuatilia kampeni za Marekani. Anaelewa kuwa Donald Trump ameshikilia msimamo wake dhidi ya wakimbizi na kuwa anatumia mada hiyo kuomba kura na kumlenga pinzani wake mkuu wa chama cha Democrat Joe Biden.
700% increase refugees.
7% ya wakimbizi kutoka kwa mataifa hatari zaidi duniani ikiwemo Yemen, Syria na nchi mnayoipenda zaidi Somalia. Unapenda Somalia, sio? Huyu anapenda Somalia. Biden atabadilisha eneo la Minnesota kuwa kambi ya wakimbizi na alisema hivyo.
Overcrowding schools and inundating your hospitals.
Ni taarifa ya Ferdinand Omondi, na moja kwa moja tunaelekea viwanjani tupate dondoo za asubuhi ya leo. David Nkya, twende.
Oh yes, nimefika. Asante Regina na ama bibi na ujambo msikilizaji. Tuanze kuangazia matokeo ya baadhi ya michezo iliyopigwa usiku wa kuamkia leo. Ni michezo ya klabu bingwa barani Ulaya. Manchester United ikiwa ugenini ikaichapa PSG goli 2-1. Naona Falila anacheka pale. Chelsea 0, Sevilla 0, Lazio 3, Borussia Dortmund 1, Dynamo Kiev 0, Juventus 2 na Barcelona ikaichapa Ferencvaros goli 5-1. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa BBC Swahili.com. Leo kutakuwa na michezo mingine ya michuano hiyo kwa uchache kabisa. Ajax itakuwa wenyeji wa Liverpool, Manchester City ikiwalika FC Porto, huku Bayern Munich ikikipiga na Atletico de Madrid. Kwingineko, mazungumzo yamefanyika juu ya kuundwa kwa ligi kuu ya Ulaya ya kitita cha pound bilioni 4.6 Regina, ikiwa ndio mtaji wa kuanzia, ikijumuisha klabu kubwa barani humo. Taarifa zilizofika BBC zinasema kwamba majadiliano bado yapo katika hatua za awali, lakini mpango huo utahusisha kubadilisha ligi ya mabingwa pamoja na ujio wa muundo mpya. Lakini wachambuzi wa soka wanasema huenda ikawa jambo gumu sana kubadilisha muundo wa michuano hiyo ya sasa. Tuhuma zilizokuwa zikimkabili bingwa wa ulimwengu wa mita 400 Salwa El Sane Nasir dhidi ya matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni zimeondolewa na tume maalum ya kupambana na dawa hizo. Salwa mwenye asili ya Bahrain mwenye miaka 22 alisimamishwa kwa muda katikati ya mwaka huu baada ya kushtakiwa kwa kushindwa kufanya majaribio Ya mara nne ya kumchunguza kama kweli anatumia dawa zilizokataliwa michezoni. Meneja yake anasema kwamba anahitaji kulipwa faini kutokana na swala hilo. Katika tenis, bingwa wa nambari 1 wa Uingereza Dan Evans amefanikiwa kumchapa Salvatore Caruso wa Italia katika michuano ya ufunguzi wa mashindano ya European Open. Ameshinda kwa seti 6-2, 3-6, 6-3 na sasa atachuana na Marekani bingwa namba 63 duniani Frances Tiafoe katika raundi ya pili. Regina anaondoka, lakini Dar es Salaam kuna mambo mengi sana kwa sasa. Watu wanasema pesa kidogo, umeshaanza kugonga madhara ya ugali mwilini.
Eh? Madhara ya ugali. Okay, sasa tuende kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC. Justo Malilo wa Mbeya, Tanzania. Kila laheri wa Tanzania katika maandalizi ya uchaguzi mkuu tarehe 28 Oktoba. Mungu atuongoze tufanye uchaguzi wa amani. Naam, habari kuu asubuhi ya leo, waandamanaji kadhaa jijini Lagos nchini Nigeria wanaopinga ukatili wa polisi wauawa kwa kupigwa risasi wiki moja tangu kufunguliwa kwa shule nchini Uganda kwa wanafunzi watahiniwa. Hali ya tahadhari yaelezwa na baadhi ya walioshuhudia. Lakini leo katika makala maalum kuangazia uchaguzi mkuu wa Tanzania, tutazungumza na mgombea wa chama cha ACT Wazalendo kwa nafasi ya urais kule Zanzibar, ambaye ametanabahisha vipaumbele vyake. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Leo waridi wa BBC tunamwangazia Bibi Grace Chege, mwanamke ambaye alizaliwa na ulemavu wa ngozi. Yeye anaeleza masahibu mengi aliyopitia akiwa mikononi mwa wachumba waliomwahidi kumwoa, lakini mwisho wa siku wakamwacha paruanja kutokana na hali yake. Grace alizungumza na Angugi.
Nilizaliwa ile miaka ya 70s, na wakati ule tukikumbuka vizuri sana katika nchi yetu ya Kenya, wakati wa miaka ya 60s ndio wakoloni walikuwa wameondoka na wachache tu wakabakia. La kushangaza ni kwamba nilizaliwa nikiwa sifanani na watoto wale wengine. So wakati ni mama alipotoka katika maternity na kunipeleka nyumbani, wale wamama wa kijiji walikuja wakaanza kushangaa, huu ni mtoto wa aina gani? Huyu mama aweza kuwa alikuwa na tangatanga, anaenda kwa wanaume wengine, kwa sababu mimi ni mtoto wa mzaliwa wa kwanza kwa mama yangu, na mama yangu ni mweusi, babangu ni mweusi. Wengi hawakujua kuna kuanga na ule ulemavu wa ngozi, so wengi wakasema labda mamangu alinizaa na mzungu mmoja alikuwa pale karibu, alikuwa anaitwa Barad. Katika hali ile, ndugu yangu wa pili pia akazaliwa, watatu akazaliwa, na watu sasa wakatuzoea. Lakini tulipokaa pale, watoto wengi hawakuwa pia wale tumekuwa pamoja nao, especially kwa shule, ilikuwa wakati mgumu sana, maana wengi walikuwa wanatuchuna waone kama tunaweza toka damu, wengine wanatuwekea miiba ili kwa barabara tudunge. Unajua wakati hakukuwa viatu, tulikuwa tunaenda mguu tupu bila kiatu.
Na bila shaka Grace, umeongea vizuri kuhusu hali ya utotoni ilivyokuwa, lakini bila shaka pia nchini Kenya umejitokeza kuzungumza kuhusu azma yako ya kutafuta mpenzi ama kutafuta ndoa, imekumbwa pia na changamoto, labda pengine unaweza kutugusia imekuwaje?
Naam. Naam. Nilikuwa natamani sana kuoleka, nilikuwa zaidi natarajia labda mimi kama kwanza mimi ni Mkristo, na vile nimelelewa katika nyumba ya Mungu katika hali ya Ukristo, nikawa natumainia kwamba wale wadugu tunakuwa na wao katika kanisa, tunaenda kwa camp, labda kuna mmoja atakuja tu aniulize kwa tuchumbiane. Lakini ikaenda miaka na wengine wakawa wanaogopa, wananitoroka.
Huo ni muktasari wa waridi wa BBC. Katika utuo zaidi, sikiliza matangazo ya Dira ya Dunia jioni ya leo.
Naomba vigelegele.
Ni katika BBC Idhaa ya Kiswahili.
Chagua bebe ulo bebe. Hai, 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 hai.
Katika BBC Idhaa ya Kiswahili.
Kama wafahamuvyo ni kwamba hii ni wiki ya matangazo maalum kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania. Sasa wakati kinyang'anyiro cha kampeni za uchaguzi mkuu kipo katika hatua za lala salama nchini Tanzania, Rais John Pombe Magufuli ambaye anawania tena nafasi ya urais nchini humo anasema kura kwake zitamwezesha kukamilisha miradi aliyoianzisha katika awamu yake ya kwanza, hasa ujenzi wa miundombinu ya barabara. Mwandishi wetu Tulanana Bohela ameangazia jinsi safari ya kujenga barabara ambayo haikosi mashimo.
Ni msongamano wa alfajiri wa kuwahi kazini, aidha kwa kutumia usafiri wa umma au usafiri binafsi. Kinachowaunganisha Watanzania ni barabara. Mojawapo ya barabara zinazotarajiwa kupunguza msongamano jijini Dar es Salaam ni barabara ya Morogoro. Barabara hii ilikuwa ya njia moja na sasa inapanuliwa kuwa ya njia nne. Hii ni mojawapo ya barabara kuu inayounganisha Dar es Salaam na mikoa mingine. Utengenezaji wake unatarajiwa kupunguza foleni ya kuingia jiji hili. Fedha za kufadhili miradi kama hii zimetokana na mfuko wa fedha wa barabara nchini, lakini ufadhili kutoka nje umechangia kwa asilimia kubwa kuendeleza mpango huu. Mwishoni mwa mwaka 2015, Benki ya Maendeleo barani Afrika ilitoa takriban dola za Kimarekani milioni 275 kuimarisha kilomita 100 ya barabara nchini humo ndani ya miaka 5. Asilimia 90 ya wasafiri hutumia barabara nchini Tanzania. Na katika kipindi cha Rais Magufuli, zaidi ya kilomita 2000 za barabara zimekamilika. Watumiaji wa barabara hizi wengi wameonekana kuridhishwa na mabadiliko katika usafiri wao.
Kwa jina naitwa Godfrey Joseph. Kiukweli miundombinu ya barabara imetusaidia sana, sababu hata ile msongamano wa magari imekuwa ni mdogo zaidi. Kwa hiyo sasa ile penya penya yetu sisi imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo sisi tunaona kero kubwa sana imeshaisha kiukweli kwa upande wa foleni.
Mimi naitwa Baraka Primus Misango. Maboresho yaliyofanywa ni mazuri. Mfano sasa hivi ukiwasha gari kwenda Mbezi ni kwamba dakika 10 haziwezi kuzidi hujafika. Ya foleni imepungua.
Lakini ujenzi huu umekuja na changamoto zake. Serikali ya Tanzania ilibomoa nyumba na biashara zote zilizodaiwa kujengwa kinyume na sheria katika maeneo ya wazi na maeneo ya hifadhi ya barabara. Kwa mujibu ya ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2017, zaidi ya nyumba 1000 zilibomolewa katika upanuzi wa barabara ya Morogoro, hatua iliyowaacha wengi katika hali ya simanzi. Hata hivyo, serikali ya Rais Magufuli bado ilishikilia msimamo wake.
Ndugu zangu wana Ubungo, wana Kimara, wa Tanzania kwa ujumla, ukivamia barabara kwenye road reserve unatafuta umaskini. Hawa wanaoambia kulipa fidia haipo, narudia, fidia haipo.
Huku rusharusha kutokana na mashimo barabarani ikionekana ni historia hasa katika njia kuu, changamoto bado zinabaki kwenye njia za ndani ndani zaidi zinazoelekea majumbani, hospitalini na mashuleni.
Ni taarifa yake Tulanana Bohela. Tunaendelea na mfululizo wetu wa makala maalum kuzungumza na wagombea wa uraisi Tanzania bara na visiwani. Hivi leo tutazungumza na mgombea wa kiti cha uraisi visiwani Zanzibar, Maalim Seif Shariff Hamad, ambaye anaainisha mambo anayoyapa kipaumbele katika sera zake na mengi mengine. Zuhra Yunus ameanza kwa kumuuliza kama anajutia kususia uchaguzi mkuu uliopita.
Sisi bado mpaka sasa hivi tunaona uamuzi sahihi kabisa, na kwa kweli tumewaachia miaka 5, wamejipatia miaka 5 peke yao katika baraza la wawakilishi.
Safari hii unagombea kupitia chama tofauti cha upinzani cha ACT Wazalendo. Unadhani nini kinaweza kuwavutia Wazanzibari wakakupa ridhaa yao ukawa rais safari hii?
Nasema kwamba kilitokea kwamba tulipotolewa kwenye CUF kwa njia ambazo si halali, sisi tukasema basi tunaacha CUF tunajiunga na chama cha ACT Wazalendo na kutoa wito kwamba kila mmoja mwanachama wa CUF ajiunge na ACT Wazalendo, na alhamdulillah mwitikio ulikuwa mzuri sana, wengi wengi sana. CUF sasa hivi Zanzibar haihitajiki tena. Kwa hivyo yale ambayo tulikuwa tunayafanya kwenye CUF basi tunaendelea nalo katika chama cha ACT Wazalendo. Na hakika kabisa bado wananchi wanaona kwamba chama hichi ndicho kinachotetea maslahi ya Zanzibar na kwamba ni chama ambacho kitaweza kunyanyua hali ya maisha yao.
Kwa kifupi tu Maalim, kipi hasa ambacho unataka kuwafanyia Wazanzibari, vipaumbele vyako kwa kifupi tu?
Cha kwanza ni umoja, kwa sababu kama hamna umoja katika nchi, kwa kweli mna kazi kubwa kuleta maendeleo. Kwa hivyo la kwanza ni umoja.
Nitawaunganisha Wazanzibari. Nitawaunganisha vipi? Kwamba kuepuka ubaguzi wa aina yoyote, kutoa fursa kwa kila Mzanzibari sawa sawa, kutoa haki kwa kila Mzanzibari sawa sawa.
Kipaumbele chako chengine ni kipi?
Na pili kikubwa ni kwamba sasa hivi hali ya nchi, hali ya Wazanzibari, umaskini umezagaa. Wazanzibari ni maskini sana. Huwezi kuamini Zuhura kwamba mtu kupata mlo mmoja kwa siku inakuwa ni kazi kweli. Mtu anafika mpaka saa 7 hajanywa chai, hajanywa uji, kwa hali ilivyo mbaya. Kwa hivyo bila shaka priority ni kuinua hali ya maisha ya watu wetu, na tatizo kubwa naloliona mimi linalosababisha hivyo ni kwamba hakuna ajira, watu hawana la kufanya. Kwa hivyo tutakuwa na miradi mikubwa kabisa ambayo tutahakikisha kwamba vijana wengi wanaajiriwa, wanapata kazi za heshima, wanapata malipo ya heshima. Kwa hivyo nimesema katika kampeni zangu, moja katika priority yetu ni kujenga bandari mpya Zanzibar, kujenga airport kubwa Zanzibar na kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa ni entrepot au eneo kituo kikuu cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Lakini Maalim, tayari uwanja wa ndege unajengwa Unguja hapo, sio?
Upya sio nataka uwanja wa ndege ambao kwa kweli zitatua madege makubwa makubwa ya kubebea mizigo. Sasa sio uwanja wa ndege huu ambao mpaka sasa hivi umefunguliwa kabla haujamalizika. Sisi tunataka uwanja ambao uwe mkubwa katika Afrika Mashariki, hakuna mfano.
Maalim, kuna baadhi ambao wanahisi wewe ukiwa kiongozi wa Zanzibar, rais wa Zanzibar, swala la muungano ni mwiba sana, na wengi wanahisi wewe sio muumini wa muungano. Sijui unalizungumziaje hilo?
Mimi ni muumini mkubwa wa muungano. Mimi nataka muungano wa haki, muungano wa usawa.
Lakini mnashirikiana vizuri, sio?
Katika nini? Mambo yote yanaamuliwa Dodoma. Hata ile mambo ambayo ni ya Zanzibar peke yake hawezi kuamua.
Tumeshuhudia wagombea wenu kadhaa wa ACT wameenguliwa. Sijui mmelishughulikia vipi mpaka sasa,
Ni kweli wagombea wetu, wagombea ubunge 8 wameinguliwa na wagombea wakilishi 12 wameinguliwa, manake ni 20 hao. Sisi tumefuata njia za kisheria kwa Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC kwa wale wabunge, na wakata rufaa kwa Tume ya Taifa Zanzibar ZEC kwa wale wa Baraza la Wawakilishi. Wengine wamerejeshwa, lakini wengine hawalobaki hajarejeshwa.
na kwa hiyo inakuwaje kama
Kwa hivyo hakuna pengine naweza katika majimbo hayo hawamo. Kuna majimbo ambapo kuna mwakilishi hayupo, mbunge hayupo, kama wana wadi mbili diwani moja hayupo. Kwa hivyo kuna mmoja tu anagombea pale. Kwa hivyo tunakuwa kwenye uchaguzi hatuna wagombea sisi katika baadhi ya maeneo.
Kwa hiyo tayari, kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi mmeshachelewa, hamwezi kuwaokoa na hawawezi rufaa yao ikatolewa majibu kabla ya uchaguzi, sio?
Hakuna njia nyingine, kwa sababu hizo tume zishatoa majibu kwamba hakuwateua tena hawa. Sasa huwezi kwenda pahali pengine zaidi ya tume, na isitoshe kwamba kwa uwakilishi ndio basi, lakini kwa ubunge sheria inaruhusu baada ya uchaguzi mkapeleka petition katika mahakama kuu.
Kama matokeo yakatolewa na ikawa haukushinda katika uchaguzi huu kwa mara nyingine tena, utayapokea matokeo vyema
Nategemea kama uhuru unaofanyika katika hali kama hiyo hatuwezi kukubali kabisa.
Maalim?
Na
Lakini Maalim,
mimi nimetoa, tuna ushahidi na tena mkubwa kabisa, tuna ushahidi kabisa.
mna ushahidi wa masuala hayo?
Na mimi nimewaambia kwamba ikiwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki, mimi sina tatizo kumpongeza Hussein Mwinyi.
Ni Maalim Seif Shariff Hamad, mgombea wa kiti cha urais huko Zanzibar, akihitimisha mazungumzo baina yake na Zuhura Yunus. Msimamizi wa matangazo David Nkya, mitamboni Peter Mfalila. Usisahau kutembelea tovuti ya BBC, lakini jioni kuna matangazo ya Dira ya Dunia. Mimi ni Regina Mziwanda.